Kongamano la biashara la siku 3 la Jumuiya ya Kaunti za Pwani limefunguliwa rasmi leo hii na mwenyekiti wake Gavana wa Kilifi Gideon Maitha Mung'aro, huku viongozi na washikadau wakipongeza muungano huo wakisema kwamba utasuluhisha changamoto za kifedha, vile vile kukuza uchumi wa eneo hilo. Kongamano hilo litawaleta magavana na viongozi wengine wa Pwani kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi kwenye kaunti ya Taita Taveta.
Na kongamano la siku 3 la Jumuiya ya Kaunti za Pwani hapa katika kaunti ya Taita Taveta tayari limefunguliwa rasmi na mwenyekiti wake ambaye ni gavana wa Lamu Gideon Mung'aro, huku viongozi wakipigia upato muungano huu wakisema kwamba ndio itakuwa suluhisho kwa changamoto ambazo zinakumba kaunti hizi za Pwani, ikizingatia swala zima la kuimarisha uchumi na kifedha, vile vile pia swala zima la utalii. Na sasa tutapata fursa kusikia kauli za viongozi hao.
So this cooperation between us and KEPSA will be able to bring investors closer to the counties, the opportunities even who are probably people who have not invested in other blocks like coast counties or Lake Region counties will be able to have the opportunity to engage through KEPSA to reach their counties much faster than going to individual counties. Now having all the economic blocks together, it brings the GDP of the majority of the economic blocks, then it's become much stronger. And that's the whole idea of this cooperation, so that you are stronger and you can attract investment as a block of counties, but not individuals.
This is the work and the time of engaging each governor and each county. But if there are issues in a certain county or there's a conference that's happening in a certain county, then we will use those blocks to engage in those levels. But then everything that is done now comes back to the national level, because there are things that the president will need to intervene in, he'll need to engage on, and then we're able to move from there to the EAC and to the EACFTA and to the international level.
Before you find that Kilifi, Taita Taveta, Kwale, Mombasa, all have different initiatives that you want to push, but because you are all seeing themselves as in competition, then they would lose investment as a whole. But with this new unified approach, they will be able to utilize the ecosystem that exists and basically be able to showcase their projects on a use by use case. So the gaps that existed before, because of this new setup of the economic blocks and because of the unified approach and the collaborative approach with strategic partners such as KEPSA, will now get rid of this sort of, I could say, barriers to investment.
Ndio kauli ya viongozi mbalimbali wakizungumzia umuhimu wa muungano huu wa jumuiya za kaunti ya Pwani kwamba kwenda mbele ndio itakayokuwa.